Mambo vipi mtazamaji wa EastAfricaTV, Mwanaafrika Mashariki, unatutizama wapi, kutokea wapi? Sisi tunafurahi kuungana na wewe. Leo ni Jumatano ya kifamilia, Family Wednesday hapa kwenye Dadas. Tumefurahi kukuona tena, maana tumeanza pamoja Jumatatu, tuko Jumatano mpaka Ijumaa huwa tunakuwa pamoja. Na humu ndani siko peke yangu, naitwa Najma, nitawatambulisha wenzangu. Before all that nikwambie, nenda YouTube pale, andika EastAfricaTV. Unataka kutizama live kokote pale ulipo. Bwana, huku sasa hamna TV, nitaangaliaje? Nenda YouTube, andika EastAfricaTV, utasubscribe pale live Dadas kila inapokuwa hewani na kule unaweza kutizama. Lakini vile vile nenda Facebook, andika EastAfricaTV, usisahau kulike page yetu. Pia utaweza kutizama live na kutupia maoni yako kule mtandao wa Facebook na tukasoma. Lakini vile vile usisahau kufollow account yetu ya Instagram @EastAfricaTV, ili tuweze kusoma maoni yako hapa na uwe updated kila pindi tunapoposti kitu kipya. Naitwa Najma kama nilivyosema, niko na Mwanne, niko na Mai, alafu niko na Boke. Jamani kwema, mwenzetu kwani ulisahau kubana nywele?
Yuko saluni kidogo.
Nahangaika hapo kubana.
Hivi huu ndo muda wa kubana?
Makubwa.
Hata simuelewi.
Jamani salama?
Salama.
Mfunge butu huko.
Mfunge butu.
Eh.
Vurugu. Ehe, poa poa.
Buti.
Hi, how are you?
Kwema kwema.
I'm good.
Good.
Yeah, mko poa?
Good I say. Sema mimi nina hali fulani, simesikia sauti yangu.
Tuko poa, tuko good.
Wauguzi, daktari na manesi
Toka jana.
Nina hali fulani ya mafua na
wauguzi.
Pole.
kifua sana.
Yani, yes, I think had a bag is going on. Yani kuna naona watu wengi wanauma vifua nini.
Kuna kaupepo fulani kamepita hapa.
Wauguzi, daktari na manesi wauguzi.
Au labda unatumia sana vitu vya baridi.
Kuna wagonjwa hapa. Haya, wana vifua hawa hawa.
Hivi lakini umetumwa wewe.
Naita manesi na madaktari na wauguzi.
Ila Boke ana macho mabaya kumwangalia mtu.
Naumwa.
Haya, hii ndo, yani Boke akikwanza ukalia.
Wanaumwa vifua.
Hii ndo Dadas jamani, na tumeanza. Mnaotupenda sana na sisi tunawapenda sana. Twende mapumziko alafu tunarudi tunaanza na soga ya kwanza kama ilivyo kawaida yetu. Haya, tumerudi hapa na tunaendelea mbele, lakini kabla sijakwambia soga ya kwanza leo tunajadili nini, mimi binafsi imenifurahisha, alafu natamani nisikie maoni hapa. Nisikie, maana nimejiandaa. Nikwambie kuhusiana na KITM, Kilimanjaro Institute of Technology and Management, chuo kinachopatikana Sinza Mapambano na Mwenge. Kila siku nakukumbusha na sitaacha kukukumbusha kwa sababu elimu ni muhimu sana kwako. Mkuu wa chuo anakukaribisha kwenda kujiunga na ngazi ya certificate na diploma kwa muhula wa masomo mwaka 2020 na mwaka 2021. Unasubiri nini? Kuna kozi nyingi kama IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, lakini vile vile kuna ofa jamani ya kozi fupi kama CCTV camera, video production, electrical installation, computer application. Lakini nikukumbushe kwamba chuo kimesajiliwa na usajili thabiti. Mwana unacheka nini? Usajili thabiti wa una nini?
Boke akili ana.
Mwacheni, mwacheni. Usajili thabiti wa NACTE REG mkwaju ANE mkwaju 029. Namba za simu za Kilimanjaro ili kuweza kuwafikia kwa urahisi ni 0715 0758 40 au 0754 864361. Tunasema KITM,
Eh.
Elimu na ujuzi
elimu na ujuzi.
Kwa maendeleo ya viwanda.
kwa maendeleo ya viwanda.
Ewa. Haya. Soga ya kwanza bwana, nimekutana na mjadala, sio mjadala kihivyo, lakini ni mkubwa kwa sababu nimekutana na hii picha ikionyesha mama na mwana, alafu wamevaa nguo za pilots zile za marubani, marubani wanaitwa marubani.
Kwa nini chochote?
Yaani waendesha ndege, warusha ndege, lakini wakiwa huko nchini Marekani. Kama mnakumbuka kwa kuna story ya baba na mwana wa kiume sasa wanarusha hapa Tanzania, wanarusha Air Tanzania ile, lakini sasa kuna nyingine ya mama na mwana, yani mama na binti yake wanarusha ndege moja nchini Marekani huko.
Hapa Tanzania. Ya Tanzania.
Bwana, mama huyu ameanza kurusha ndege hiyo mnamo mwaka 1988 huko nyuma, lakini mpaka leo amekuja amemkuza mwanaye, na mwanaye sasa hivi pia ni rubani, na mwanaye anasema yuko proud sana kuwa mama yake ni msaidizi wake, yuko naye pale, wanafanya kazi moja, ofisi moja, sehemu moja, yuko proud sana sana. Hichi ni kitu kizuri, lakini tunauliza sasa hapa unaweza kufanya kazi pamoja na mzazi wako?
Siwezi.
Nilijua mimi siwezi.
Siwezi.
Kwani ofisi moja tu.
Kwa nini?
Yani ofisi moja siwezi. Kwa sababu bwana we, kwa anayeweza anaweza. Mimi sio tu mi, hata mi nishaambia hata ndugu mi siwezi. Yaani ukifanya kazi na yani say unafanya kazi na mamako, na nimeshaona mifano mbalimbali ambao watu wanafanya kazi na wazazi wao. Kuna uzuri lakini kikubwa ni kuna ubaya. Yani sorry, kuna advantages na disadvantages. Disadvantages zinakuwa kubwa sana kushinda advantages. Mimi nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anafanya kazi na babake.
Na ofisi moja, ofisi ya baba yake, kwa hiyo ikabidi aende kufanya pale.
Ofisi moja.
Kwa hiyo anafanya kazi pamoja ofisi ya baba yake. I say, yani alikuwa unajua unavyokuwa let's say uko kazini alafu unamlalamikia bosi wako, afu imagine bosi wako ndo babako. Sijui unaelewa? Yaani baba alikuwa baba nyumbani, baba baba ofisini.
Ofisini.
Yaani vurugu ofisini, vurugu nyumbani. Saa nyingine mambo ya nyumbani analeta ofisini. Yaani hajui unajua baba ameshakuwa mtu mzima. Hajui kudifferentiate, yani kwamba kuna ya nyumbani, ya nyumbani, ofisini, ofisini. Yaani yeye anachanganya yote. Alafu uzuri ni kwamba, yani sorry, the downside ni kwamba baba alikuwa bosi. Kwa hiyo sababu kampuni ni ya baba.
Oh.
Kwa hiyo maana yake kwamba he can do whatever he wants. Kwanza moja ni babako, pili ni bosi wako. Yaani naomba ukae sehemu moja. Kama ni baba uwe baba. Yaani ucombine hivi vitu viwili, both of them ni powerful. Yaani baba wewe ni babangu, afu pili ni bosi wangu. Jamani mimi nitakuwaje sasa huyu mtu?
Kwanza wanaokuwaga wanaenjoy ni watoto wa walimu tu. Kama wewe ni uko shule afu mama yako mwalimu, hapo ndo unaweza ukaenjoy kidogo.
Yaani ni vurugu. Lakini hata kama mtoto wa mwalimu unajua inabidi you have to live up to the standards, kwa sababu unaangalia mtoto wa mwalimu utamtia aibu mama yako au
Na ukifeli mtoto wa mwalimu.
Mama yako
baba yako ambaye yuko pale ni mwalimu. Kwa hiyo mniambie mtoto wa mwalimu anafeli, yani mama yako anapata aibu tu kwa sababu uko pale.
ndio.
Lakini let's say sasa mimi rafiki yangu alikuwa anapata taabu sana kwa sababu babake alikuwa ndo boss, ndo mwenye kampuni. Alafu yeye ndo alikuwa anafanya kazi pale, aliacha.
We.
So aliacha, mi siwezi kufanya kazi na wazazi wangu nawajua kabisa. Yaani imagine mimi nafanya kazi na mama yangu sehemu moja.
Boke, mimi inategemea kwangu na kazi yenyewe. Kwa mfano, siwezi kufanya kazi na mzazi wangu kama biashara hizi ndogo ndogo, labda sehemu za mamalishe, mna kefu yenu pale, watu wanakula, sehemu kama zile zinajulikana.
Ndio.
Yaani mtu anakuja tu anaweza kafyatua neno moja matata sana, alafu ndo baba yuko pale amekaa, sura yako unaitazama vipi?
Oho.
Ndio.
Anakuja mtu tu, mashallah, mtoto wewe jamani, kakushika. Mzee yuko pale anatazama vipi?
Akipaniki tuko kazini mzee.
Wakati mwingine mzee naye bado kijana, kama una mtoto kaja kula mtoto, wanaweza kumchombeza na wewe mtoto umekaa pembeni pale, unafanyaje?
Mwenza, umeona?
Kwa hiyo kuna changamoto ya namna hiyo. Mimi sehemu kama hivyo siwezi kufanya kazi pamoja na babangu, lakini labda kwenye kazi kama hivyo pilot, askari, tupo Oysterbay pale pamoja au Central, umekula gwanda na wewe kala gwanda.
We. Kwani huko ndo hamna hayo mambo? Ndo hamna hayo mambo. Mwanne. Wewe unajua tunafanya kazi hapa.
Yeye yuko ofisini kwake huko na mimi niko ofisini kwangu, lakini sehemu ya biashara kama hivi mmekaa hapo, kama wewe unahudumia,
Unajua?
Hata
Nakwambiaje
baba anakuja
ofisini hayo mambo unayosema
mwanne, kama ni mzazi
anapokea hela yako.
yapo.
wako na mnafanya jengo moja anakufuata
Kunifuata vipi?
Imagine Wing B pale.
huko.
Nazungumzia
Imagine Wing B
Wing B tayari.
hapo tofauti
pale mwanangu.
Kwani pale
tofauti.
Tufanye wing B na wing C.
kwa mmalishe.
Hapana, cha Wing B na Wing C wote pale.
Wing B.
Winbis ndo kama kwenye mamalishe tu pale, sehemu hall uliko hivyo.
Mzee K yuko pale. Mzee K ni kama baba yetu, kama mzazi wetu, si ndio?
Yes.
Mzee K yuko pale. Sawa. Na wewe mwanne uko pale. Let's say Mzee K yuko pale na mimi niko hapa.
Alafu Tibwa yanapita.
Hebu imagine Tibwa anapita.
Tibwa yalipo msumbufu.
Tibwa anapita pale, kaja pale.
Yule mzee jamani.
Baba yako kakaa pale.
Wewe Najma.
Kakunyanyua.
Kakunyanyua na fujo zake.
Tibwa yanakunyanyua na kuweka mlangoni.
Ndio maana nikatolea mfano sehemu yenye mkusanyiko wa watu wengi, sehemu ambazo adabu wakati mwingine wakati unaweza kuvunjika.
Ofisi yote mkishazoeana inakuwa hivyo, yani mimi naweza kufanya kazi na mzazi wangu, ila inategemea ni mnoko.
Vijana hii mtihani.
Unajua kuna ile mama yako lakini kama shoga yako eh? Yani wapo, yani ni mama
Sisi wa Afrika tuna hiyo wachache.
Wachache sana.
yako lakini kila kitu unamwambia ni vile kama mabesti.
Wachache Bobu, wachache ubesti huo.
Lakini kama mama ni mnoko mnoko, umefanya hivi kaona amekufuata mwanangu, hey, yani mpaka mtu unakosa raha ya kufanya kazi. Sasa unaanza kusema yale mama alioniambia. Kama ni mnoko mnoko mimi mwenyewe siwezi. Lakini kama ni mama mzungu, mama ambaye ananielewa vizuri, nafanya naye tu kazi.
Kwa
Poa poa.
Mimi na oho.
tuongelee sasa, tuongelee sasa hivi mamako step mom.
Mnoko mnoko.
Mamako sasa hivi, mamako wa kambo, mamako akufikia.
Mama yako akufikia yule.
Siwezi nikafanya naye kazi.
Umeona?
Maana nitamtibua na yeye atanitibua,
Mama zetu wote
Mtiti bwana.
tutatibuana. Yaani tena tutatibuana, tutashikana bure, tutakosa kazi.
Mimi hala hata sitaki kuongea sana, tusipoteze hata muda.
mama yako.
Halipo hilo jambo, halipo. Kwa sababu mama yangu tu kwanza naomba niwaambie, ikitokea basi yangu msimu kanifanyia kama Boke. Kumpigia tu simu kumuuliza kuhusu Najma, hapo tumefanya kazi, mmeharibu. Nawaambia jamani mmeharibu. Mama yangu mimi ataleta vitu vyote vya nyumbani pale. Yaani ndo kaingia ofisini sasa hivi. Atakumbuka kula lunch tu lakini nyumbani hajaosha vyombo. Hivi nyie mnajua? Mimi siwezi.
Haya mambo ya kile, haya mambo ya kupiga simu wazazi sio wala nini.
Hapa haya ya wazungu. Haya. Haya mambo ya wazungu.
Haya mambo ya kupiga simu wazazi tunaomba jamani yawe mwanzo na mwisho.
Unaumbuka hivi hivi.
Kwa sababu haya mambo si haya
Mtaendeleza.
Mamangu mimi siku aliniambiaje, nimeona Boke jamani, mamake anampenda.
wengine tu
Nipigeni na mimi siku moja. Ambapo upigiwe na nani? Wewe upigiwe kwenda.
Ngoja zamu ifike mama, mtapiga.
Sasa surprise tutampigia wewe hujui.
Halipo. Hakuna. Baba ataenda kunitetea. Jamani, haya mambo ya wazungu nyie. Watu tu wanafanya kazi shambani na mama yake. Amekaa tu kidogo kapumzika, mama nimechoka. Hamna kitu unaweza wewe. Hilo jembe umelishikaje?
Yes.
We talia.
Kabla tujaenda mapumziko, tuwakumbushe kuhusiana na Maznat Bridal, Maznat College. Kama unataka kusoma, kuna watu wengi wananiuliza sana kuhusiana na kusoma urembo au wanataka kusoma kuhusiana na kushona, wanataka kusoma kuhusiana na gardening. Wanauliza, "Maznat wanafundisha nini?" Wanafundisha urembo, wanafundisha kushona, wanafundisha gardening, wanafundisha stadi za maisha, wanafundisha vyote hivyo Maznat College. Unaweza ukaenda ukajienroll ili uweze kusoma kama unataka kuwa mjasiriamali au unataka kuajiriwa. Lakini kama una sherehe yako au let's say unataka tu kwenda kurembwa, unaweza ukaenda Maznat Bridal pale pale Mikocheni, ni sehemu moja Maznat College na hapo hapo Maznat Bridal. Sasa wapigie simu, fanya booking mapema, weekend huwa zimejaa sana, bookings nyingi. Kama una sherehe fanya mapema ili uwekewe nafasi yako. 0712 000 666, 0752 444470.
70.
Yes.
Haya, tunaenda mapumziko alafu tunarudi hapa na soga ya pili, ndo kwanza tumeanza.